Yesu already kabisa na nkidaza nkinsi mbonyigane mza kuanza na kupeleza. Wanasemaga handsome boy ni sona matunzo. Sula wasemendo na hapo ni hapo mjini. Yes, kama tujafika mbali mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa hii Relax TV. Relax TV ndio channel namba 1 kabisa na hapo ni hapa mjini. Linakupa habari konki na kupa habari vyede kabisa. Ukisubscribe bwana channel yangu pendwa hii inakuwa vyede kabisa. Yes, leo namkamata Dogo Janja kwenye umbea heavy kabisa. Unamjua Dogo Janja wa Madee? Unamjua Dogo Janja ambaye sasa hivi anategemea kuitwa baba? Yes, namzungumzia Dogo Janja ambaye alikuja hapa akiwa dogo kabisa na kupokelewa na Madee, pia akaingia kwa nani sijui ya alibebewa na nani sijui nishamsahau kidogo. Yes, kuna mzee alimbeba alafu alishindwa kumsupport mpaka akasema nitamsomesha nikafanya nini ndio anamweka kapuni. Na sitaki kumtaja sije kaniletea session, okay. Alisema atamsomesha atafanya nini atafanya nini, mwisho wa siku kumbe alikuwa anataka kuvipiga vidusko, yani anataka kuvipiga viela vya Dogo Janja. Na mzungumza Janja huyu huyu ambaye ana happen. Yes, aliyoimba Banana. Yes, alitembea ngoma moja hivi na Lena ambayo ni trend sana mpaka sasa hivi. Yes, Dogo Janja bwana amemposti mpenzi wake akiwa mama kijacho, inazungumzia akiwa mjamzito, alafu Dogo Janja anashika tumbo, alafu kanda ya Kiingereza wale, yes my life is in everything now. Yani kaandika Kiingereza pale kwamba anampenda sana mpenzi wake, yani yeye yuko kwa ajili yake. Kwenye Instagram ya Dogo Janja pale ameongea maneno makali sana kumuonesha mpenzi wake kwamba anampenda sana. Hivyo basi Dogo Janja ameonyesha uwazi kwamba ana feel kuwa na mtoto, pia anapenda kuwa na mtoto, pia anampenda sana mke wake ama mpenzi wake huyo ambaye ameamua kumpost kabisa kwenye akaunti yake Instagram. Yes, huko mjini ndo kimehappen na kimeumana, maana pale Dogo Janja ana picha moja kamshika mpenzi wake tumboni, moja kamshika kiunoni. Yaani wamependezana kiufupi pia. Yes, Dogo Janja ni mwembamba alafu ile demu ni nyama nyama fulani, yaani ni mwanamke fulani mwenye heavy weight, yaani mwili wake wa kutosha kabisa. Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mzuri say ni mwanamke mzuri ambaye hata mimi mwenyewe nikasema yes, Dogo Janja hapa kachagua kisu. Lakini mashabiki wa Dogo Janja kuna kauli wamezitoa ambazo kidogo zilikuwa tata, lakini ngoja tusipite nazo kwanza kauli tata, turudi kwa Dogo Janja kidogo. Dogo Janja ni msanii ambaye ametoka kwa mikono ya Madee. Yes, kwa sababu tangu ameanza Dogo Janja akiwa dogo sana anapiga yore na kuja na yes, alikuwa kwa Madee mpaka sasa hivi Dogo Janja akaamua kulama kule, akaingia kwenye Bongo Flava, akawa na bana pua fresh tu Afrika wa vyede. Na kuna clip yake moja nakumbuka alisema, aliambiwa bwana, vipi Dogo Janja unaweza kuimba? Yaani anabane pua, akasema nibane pua, unataka niende Moshi nikute na magauni nini? Amna, anazungumzia kwamba akibana pua atapeleka, akienda nyumbani akutana na magauni kibao, yani wasela kule sana napenda hip hop, kwa kuna magauni. Ila mwisho wa siku biashara baki kwa biashara tu, Dogo Janja akarudi kwenye biashara, akabana pua alafu akapata maokoto. Namzungumzia Madee, amemsupport sana Dogo Janja mpaka alipofika. Ila kuna ukimya ambao wa Dogo Janja. Sijajua ukimya wa Dogo Janja ni kwa sababu ya familia hii ambayo anataka kuitengeneza au kijacho huyu anayekuja. Kwa sababu tukizungumzia Dogo Janja hajaachia ngoma sasa hivi takribani miezi 6, miezi 7 au miezi 8 au mwaka sasa kasoro, nahisi kitu kama hicho. Maana sijasikia ngoma ya Dogo Janja masikioni mwangu mpya yoyote kipindi kirefu sasa. Natamani nisikie ngoma mpya kwa Dogo Janja. Pia ndugu yetu Madee pia amekaa kimya. Tukizungumzia Madee hajatoa ngoma. Alitoa ngoma tu ya naacha mziki. Yes, naacha mziki. Nani Madee aliongea kwamba ana staff, kwamba mziki anakataa tena basi anaamua kustaafu. Ambapo ngoma hiyo tangu ametoa ngoma hiyo Madee sijamsikia kutoa ngoma nyingine ambayo imehappen mtandaoni, sijasikia. Pia Dogo Janja hajatoa ngoma sasa hivi takriban miezi kadhaa. Yaani nasema miezi kadhaa ni muda mrefu sijamsikia Dogo Janja. Sasa sijajua tatizo ni management, tatizo ni Madee au baada ya baba kustaafu wasema na staff muziki na mtoto kaamua kustaafu muziki, ama kuna kimgogoro hapo katikati, ama wameamua kufanya biashara kuachana na muziki. Maana Madee anakwambia anapiga pesa nyingi sana kwenye biashara, kwa sababu kwenye nyimbo yake ya Madee kuna kitu amezungumza kwenye nyimbo yake Madee kwamba amefanya Amefanya muziki muda mrefu lakini hajaona mafanikio makubwa. Yes, hajaona mafanikio makubwa yani. Nazungumza mafanikio makubwa ni hajaona yale mafanikio ya muziki. Yaani ameona alipokuja kufanya business ya biashara. Tutamwona Madee anafanya kazi ya magari, anauza magari. Kwa hiyo alipokuja kufanya kazi ya biashara ya magari, Madee akaona sasa anapata hela nyingi kwenye biashara kuliko kwenye muziki. Yaani kwenye game la muziki anaona sasa maokoto hakuna, lakini kwenye biashara pesa ipo. Maskini, ukifanya muziki unakufa maskini. Ndio maneno ya Madee ambayo amezungumza. Madee, maneno ya Madee ambayo amezungumza kwamba lazima afanye biashara kwanza, kwamba masuala ya kufanya muziki kipindi hiki inakuwa magumu kidogo, kwa sababu biashara ambayo anaifanya inamuingizia hela kuliko muziki. Huyu ni Madee kabisa, anaongea katika channel tofauti tofauti. Pia alifanya ngoma ambayo alielezea kwamba muziki hauko reality kwenye maisha yake, na muame wako piga pembeni kidogo afanye business. Hii ni uhalisia kwa Madee. Kwa hiyo ndio maana Dogo Janja leo Instagram pale alipopost kwamba ndugu yangu, kwamba alipoposti mchumba wake ambaye ni mpya kabisa akiwa mjamzito, watu hawakushangaa sana. Ila mimi nikawa na swali kwa Dogo Janja kwamba je, kwamba sasa hivi Dogo Janja amefanya hiki kitu kwamba ameacha mziki, na maana hatujamsikia muda mrefu Dogo Janja. Tunamsikia Madee pia hatujamsikia muda mrefu baada ya kusema kwamba anaacha mziki. Kwa hiyo sijajua kwamba Madee kweli amestaafu mziki au ameacha mziki. Je, na Dogo Janja amestaafu mziki? Lakini mashabiki walisema vipi Instagram? Mashabiki wa kwanza wasema Dogo Janja unasahau nini kinachokuweka mjini, kwamba amesahau kwamba umeweka mjini kwamba mziki. Pia shabiki mwingine anasema utakumbuka shuka tayari pashakucha. Anamwambia atakumbuka shuka tayari pashakucha nini, kwamba anaambiwa Dogo Janja kwamba sasa hivi alivyo drop, anavyokaa kimya, atakuja kustuka kwamba mziki ambao utamuacha. Kwa hiyo anatakiwa support sana muziki wake ambao anaupigania sasa hivi, anatakiwa apambane nao sana sana sana, kwa sababu tayari ushampa maokoto, ushampa hela, ushampa nafasi katika maisha yake. Kwa hiyo sasa hivi Dogo Janja amepata kwa muziki, ila tujiulize sababu ni hiki kitu alichokiposti, yani tunazungumzia kwamba huyu mpenzi wake mjamzito ndio sababu inayofanya Dogo Janja kukaa kimya, au kuna sababu nyingine ambayo Dogo Janja imemweka kimya? Mimi nataka nijue sababu. Mimi kama wewe shabiki ambao unajiuliza, na mimi najiuliza hivyo hivyo. Ila Dogo Janja, support, saluti kwako kwa sababu umeonyesha uzalendo, unampenda mpenzi wako, unampenda mke wako, kwamba umeonyesha kwamba udhahiri shari kwamba unampenda mke wako, umemposti akiwa na kitumbo chake pale heavy kabisa, na atakiwa kupata mtoto hapo, tengeneza familia ile kwa bora. Lakini kumbuka sasa kilichokuweka mjini ni mziki, kwamba usidrop sana kwenye game. Kama hujaacha mziki kama Madee, basi rudi kwenye game. Yes, hayo ni maneno yangu tu, na wewe shabiki comment hapo chini afu niambie kwamba je, ukimya Dogo Janja unamaanisha nini? Je, ameacha mziki? Pia je, leo ametupostia yupo na mpenzi wake akiwa mjamzito. Je, sababu ya kufanya Dogo Janja aache mziki ni akae kimya kwenye mziki ni Mama Kijacho? Yes, Mr. Last King Simba wa Nyikani mzee kwanza kupendeza, wasemaga handsome boy sana matunzo. Sura masemeni, sura mapenzi unaongea hapa. Yes, subscribe comment channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Usiku mwema.